Kweli kabisa, ukiona watu tunatoka kusema, ina maana anayetakiwa kuongoza hayupo, na ndio maana tunasema kwamba Mheshimiwa Rais atoke Chato arudi kwenye nyumba, kwenye ofisi za serikali zinazomhusu ambayo ni Ikulu ya Magogoni au Ikulu ya Chamwino, full stop. Chochote aje akae ndani ya Ikulu Dar es Salaam au Chamwino, chochote, hata asitoke nje, awe ndani mle kwenye ofisi ya kikatiba ile, alafu atupe maelekezo.
Hujui maana ya kuwepo kwa rais.
Hautaona mtu anatoka kuongea sana sana akituita kwa ushauri. Mheshimiwa Spika, tuna tatizo. Baadhi ya wabunge wa CCM wanatend kulinda ubunge badala ya kulinda uhai wao na uhai wa taifa hili, wa wananchi. Tunapanga bajeti, utadhani kwamba hali ni kawaida. Tuna tatizo, tunaongea maji, sijui barabara, sijui reli, ndege, wakati watu wanakufa. Taarifa zinabanwa mpaka kunakuwa na speculations. Taarifa tulizonazo wanasema Mloganzila kumejaa, Amana watu wanakimbia kwa sababu hakuna huduma. Hospitali zetu sasa, nani atatuambia? Kwa sababu hospitali zetu zimekuwa siri. Hospitali za wenzetu hata Kenya, Mombasa, wapi wapi, wakitengeneza hospitali kabla wagonjwa hawajaja wanatuonyesha facilities, tunaziona. Kwa nini hospitali zetu zinakuwa siri? Wagonjwa wakipelekwa kule wanaambiwa msiseme mko wapi. Ndio kitu kinachotokea sasa. Matokeo yake tumetoka kwenye maombi, sasa tuko kwenye nyungu. Japo jana tuambia tupige nyungu. What next, Mheshimiwa Spika? Issue hapa ni nini? MSD wanaidai serikali bilioni zaidi ya bilioni 260 kwa miaka kadhaa sasa. Ilitakiwa sasa serikali itoke ikawape MSD bilioni zake 260 au hata 200 au hata nusu, waambie tuko kwenye vita ya corona, fedha hizo kanunueni vifaa, dawa na vifaa tiba na kila kitu. Madaktari hawana vifaa. Tunasikia speculations kwa sababu hakuna mtu anayekuja kutoa taarifa sawa sawa. Tunaambiwa madaktari takribani wako karantini, wana virusi. Tunakoenda madaktari watakimbia wagonjwa, hamna namna. Hamna mtu atakubali kufa aache familia yake, aache familia yake, aache watoto wake kwa sababu ya uzembe wa mtu ambaye alitakiwa kumwezesha, hajamwezesha vifaa vya kufanyia kazi. Sasa mnatriti corona, utadhani corona ni Chadema. Corona sio Chadema. Corona ni invisible, haionekani, ndio maana tunatembea na sanitizers. Chadema utaona bendera. Hali ni mbaya sana mheshimiwa. Tulikataa kufunga mipaka, sasa hivi tunafungiwa. Maana yake nini? Ukisema, ukitangaza kufunga nchi, ukitangaza kufunga nchi, ukitangaza kufunga nchi, utakuja siku utatangaza, jamani, nimefungiwa, nimefungua nchi yangu. Ukifungiwa huwezi kufungua mpaka waliokufungia wafungue. Kwa hiyo maana yake hapa, na kwa sababu statistics zetu ni za majugumashi, uongo uongo, maana yake ni kwamba tutakuja siku tutasema jamani, tumepona. Watu watasema no, hatuji kwa sababu nyinyi taarifa zenu sio sahihi, hamjapona, nyinyi waongo. Tutakaa hapo wakati nchi zote zimefunguka, tutakuja kufunguliwa si miaka 7 baadaye. Tuko chali kabisa kiuchumi, watu wanakufa, serikali inaficha mambo ya kizamani kabisa, kuficha serikali kuficha taarifa. Hayo mambo alifanya kina Mobutu, kina Saddam Hussein na hawakuwahi kufanikiwa. My brother Prime Minister, unatoka unasema vifo saizi ni 16. Jamani, na huu ni mwezi mtukufu brother Umi, huu ni mwezi mtukufu. Mnatoka mnaenda mnasema watu 16, na kama kweli ni watu 16, ingekuwa haiko hivyo, ingekuwa watu 16, maana yake wabunge tuko hatarini sana, kwa sababu katika taifa la watu milioni 57 wamekufa watu 16, wabunge 300 wamekufa wawili kati ya 16. Hebu angalia hiyo statistics. Bado tunafanya nini hapa? Ndio maana mwanangu Sasha juzi kanipigia simu, kaniambia dadi, shule zimefungwa, mbona nyinyi bado mnafanya gathering huko bungeni? Hamuogopi hatari? Kwa sababu ya kama hivi milioni 50 na ngapi taifa wamekufa watu 16, wawili wabunge, lakini sio ukweli.
Mheshimiwa Mbilinyi, muda wako umeisha. Mheshimiwa Edwin Sannda.